Mkurugenzi wa mashtaka ya umma Noordin Haji na mkurugenzi wa idara ya upelelezi George Kinoti wako Dubai kuendeleza uchunguzi wa sakata ya mabwawa ya Arror na Kimwarer. Uchunguzi huo umekuwa ukiendelea kwa miezi kadhaa sasa, lakini hakuna aliyekamatwa licha ya viongozi kadhaa kuhojiwa. Mel Ngendo anatufungulia jamvi letu la NTV jioni.
Kwa miezi kadhaa sasa, Wakenya wamekuwa wakisubiri kukamilika kwa uchunguzi wa kashfa ya mabwawa ya Arror na Kimwarer. Sakata hiyo imekuwa gongo la mlima kwa wapelelezi wa DCI na upande wa mashtaka ya umma, ikizingatiwa kuwa washukiwa wakuu wanadaiwa kuwa maafisa wakuu serikalini. Lakini kuashiria kwamba hawajakata tamaa, mkurugenzi wa mashtaka ya umma Noordin Haji na mwenzake wa upelelezi wa jinai George Kinoti walifunga safari kwenda ng'ambo kujaribu kutegua kitendawili cha sakata hiyo ya mabilioni ya pesa. Noordin na Kinoti wameandamana na maafisa kutoka ofisi ya mkaguzi mkuu wa mahesabu ya serikali, ikizingatiwa kuwa ni idara hiyo iliyotoa ripoti kubaini kuwa shilingi bilioni 4 zilitumika katika ujenzi wa mabwawa hayo, ilhali hata ujenzi haukuwa umeanza. Kundi hilo lilikuwa nchini Italia wiki jana kabla ya kuelekea Dubai, ambapo wanakutana na maafisa wakuu wahusika. Duru zinaarifu NTV kwamba ujumbe huo umepata ushahidi wa jinsi shilingi bilioni 65 zilizolipwa na Wizara ya Fedha ziliwekezwa katika akaunti za kibinafsi. Wiki iliyopita, wakurugenzi wa DPP na DCI pamoja na afisa mkuu mtendaji wa tume ya kupambana na ufisadi EACC Twalib Mbarak walikutana na balozi wa Italia humu nchini Alberto Pieria na kuzungumzia jinsi mataifa haya mawili yanaweza kushirikiana kutegua jinamizi hili liitwalo Kimwarer na Arror. Mel Miendo, NTV.